Yaani haya. Shika, shika. Unasikia? Wewe umeletwa kama mfanyakazi tu hapa nyumbani hapa. Tatizo unakula sana. Mimi amenifika hapa. Unaweza kumaliza kilo moja peke yako wewe. Sasa nakupeleka leo mpaka sitendi. Twende. Fanya kazi mshahara kwa 10,000. Hafu unakula sana. Yaani tatizo unakula sana. Kwenu ulikuwa hauli. Ulikuwa hauli. Mama yako hana chakula nyumbani.
Anacho.
Sasa ulikuwa hauli, mbona unakula sana hapa kwetu? Wamekuleta wewe kama mfanya kazi tu. Yaani wewe ni mfanya kazi. Lakini unakula sana na kupeleka mpaka sitendi leo.
Magoja, kuna nini?
Ushe?
Kuna nini?
Nini na wewe? Nini sasa?
Vipi tena?
Huyu mtoto Zai. Samerefu muda anafanya kazi. Lakini anakula sana, mimi amenifika hapa. Anakula sana huyu mtoto, anakula sana ndani, anakula sana. Hicho ndio kinachoniumiza roho.
Kwani huyo anakula kilo ngapi na wewe unakula kilo ngapi?
Mtoto linakula nafikiri kwao lilikuwa halili.
Msubiri tumpigie kaka Utimbi, maana naye ushachoka.
Unaona mpaka umpige nani?
Tunampigia Utimbi.
Otimbi?
Ndio aje hapa.
Mpige Otimbi, mpige Otimba, huyu mtoto anaondoka.
Halo?
Yaani
Upo wapi?
unaondoka.
Njoo nyumbani hapa maana kuna vurugu hatari.
Na siondoki.
Ondoka.
Utaona.
Nishakwambia.
Sawa.
Yaani unaondoka. Wewe umeletwa kama mfanyakazi tu. Lakini unakula sana.
Sikiliza Magoja, nikwambie kitu. Sio vizuri. Hayo ni maisha tu nikwambie. Leo kwake, kesho kwako. Wewe usione upo kwenye jengo kubwa hili.
Mwache.
Dada, kuna nini hapa?
Njoo msikilize Magoja. Magoja anamtimua dada eti aondoke leo.
Kivipi?
Eti brother, huyu mtoto sasa ameletwa ndani kama mfanyakazi.
Ndio.
Sasa kama kaletwa kama mfanyakazi, unaona anavokula sana. Yaani anaweza kamaliza hata kilo 2 peke yake huyu mtoto huyo.
Sasa haiwezekani.
Mimi amenifika hapa.
Wewe sasa unafukuza kama nani hapa?
Sasa mimi na baba na mama yangu hapa. Sasa si lazima nimfukuze.
Mama yako.
Nikitaka kumfukuza, sasa nimfukuza.
Sasa nikwambie kitu. Ukisema tumfukuze huyo mtoto, tuanze na wewe.
Mwanza na nani?
Tuanze tukufukuze na wewe.
Wewe lazima tuanze kwa sababu wewe sio mmoja wa familia yetu. Wewe unaona unafanana na nani? Unafanana na huyu, unafanana na huyu. Wewe tunafanana. Wewe unajifanania mwenyewe, sijui walikutoa wapi. Wewe haupo kwenye hii familia.
Sasa tukupe taarifa, wewe mtoto kwanza nje ya ndoa, sio wa familia yetu. Na cha pili, baba alienda kikazi Arusha.
Nje ya ndoa.
Alivyorudi ndio ukakuta mimba kwako wewe.
Rudia hayo maneno unajua unaongea
Huo ndio ukweli, tulikuficha tu muda mrefu mpaka umekuwa hivi.
mnaniongelea sauti ya mapenzi. Ongezeni sauti niwasikie vizuri.
Ngoja. Magoja sio mtoto wa familia. Upo. Baba alisafiri kikazi. Alivyorudi kamkuta mama ana mimba miezi 7.
Leta begi lako.
Upo, ambayo ni ya kwako wewe. Kwa hiyo tunakubeba beba tu, usimfukuze mwenzio, mwenyewe sio familia yako. Upo eh? Wewe fikiria kwanza, baba wewe anakupenda?
Anipende ndio.
Umeona? Kaka si anasoma, wewe unasomeshwa.
Kwa kujua.
Sisomeshwe.
Sasa.
Sasa ndio ufikirie kichwani, Magoja akili hauna.
Yaani haya yote uelewi.
Yaani sijawaelewa. Yaani hapo sio mtoto wa nje ya ndoa kivipi yani?
Wewe sio mtoto wa hii familia, wewe una baba yako. Kaa vizuri na mama, umwelekeze baba yangu yuko wapi. Huyu baba sio baba yako.
Yaani hapa tu tumekusaidia msaada alafu unaanza kuchukua majukumu. Unapewa lift unaanza kupiga honi kweli?
Ndio maana baba ananichukia.
Sana tu.
Sio hivyo tu. Yaani wewe tafuta sehemu nyingine ya kuishi, hapa hapakuwa kwako wala hapakuwa kwenu. Na haupendwi.
Haupendi tu. Ukae hapa. Hebu angalia kwanza. Hebu tuangalie ndio. Kidogo hata idea zinaendana endana. Wewe sasa mwenzetu tunakuheshimia tu.
Unaona?
Kisa wewe sijui ndio tuseme ni mkubwa kwangu mimi, lakini wewe sio mtoto.
Na mimi kama nitarudi
Kwa hiyo wewe inabidi tuchukue begi zako sasa hivi uende badala yake.
Akiondoka yule uondoke na wewe.
Yaani
na mimi kama nitarudi, yani mimi ndo sileti tena fujo humu ndani mimi.
inabidi wewe ndio tukufukuze sasa kwa sababu wewe
Sileti tena fujo humu ndani mimi.
Sawa eti fujo.
utatulia.
Wenzio tunakustiri hata kwa watu hatujasema.
Na kama nitarudi
Wewe unakaa hapa unampayukia mtoto wa watu maskini ya Mungu, sio
na
I say.
vizuri.
ndo, yani ndo nasema hivi, sirudi tena kuleta fujo humu ndani mimi.
Ukirudia tunakutimua.
Nasema hivi, kama nitarudia kuleta fujo humu ndani, muniite Mungu, niko pale
Wapi?
Na kwenye ulisi haupo, nenda.
nimekaa.
Magoja na roho ngumu nyinyi, au ni hata aibu.
I say. Da, mimi ngoja nirudi nyumbani.
Sema naye Adelina mdomo unakuponzaga. Upunguzege kuongea.
Da, ujue mimi nakuuliza sana.
Yaani ipo hivi.
Ukienda kwa mume wako unabaki mke wangu yani ana.
Unaona, yani mimi kila nikitumia, yani kila nikinywa kahawa lazima mimi nipeleke moto. Ndio maana umeona nilichokifanya. Ishi wewe.
Wewe mke wangu.
Wewe unafanya nini?
Hivi unatafuta nini hapa?
Tulia hapo. Sasa wewe subiri.
Unafanya nini? Subiri, subiri.
Wewe umeteka ndani huko?
Inakuwaje?
Wewe umefumaniwa na mke wa mtu hapo na makelele.
Kwenye nyumba yangu. Mke wangu.
Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu.
Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa na wewe?
Wewe niambie kwanza, hivi wewe umetoka nyumba
Wewe upo na mke wangu hapo nasema wewe
Huyu unafuata nini hapa?
yangu sasa. Mimi tuko hapa tunaulizana maswali haya.
ndio maana usiku nimeota niko nampiga mtu. Kumbe inawezekana alikuwa ndo wewe.
Yaani wewe ngoja.
Wewe subiri kwanza, usijifanye kumpiga mwanaume mwenzio.
Wewe
Wewe huyo unafuatana nao shangazi yako.
Hey.
Huyu ndo atakuwa wewe.
Unakuja nyumbani kwangu, unakuja nyumbani kwangu, unakuja kwa mke wangu, alafu unaniletea fujo tena.
Na wewe umempeleka wapi?
Wewe usijichanganye.
Wewe kwani
Huu mume wangu ujue. Nitakuzibua wewe mwanamke wewe.
Mke wangu mpunguza mabegi, kamwambia mpunguze.
hivi inakuwaje sasa? Hivi wewe inakuwaje unatoka na huyu hapa?
Nikana wewe tunatoka naye ndani huyu, mimi nimesimama naye tu hapa.
Huyu hapa.
Kusimama naye ndio imekuwa tatizo.
Hafu na wewe mwanamke wewe.
Meshikana tena na wewe ndio unyamaze kabisa wewe mwanaume wewe. Kwani wewe uliziki?
Una oya.
Nikupe nini? Nikupe nini? Nikupe nini ulizike wewe mwanaume wewe?
Wewe mwanamke malaya wewe mwanamke malaya wewe.
Wewe ndio malaya. Wewe unafanyaje? Wewe hapo umefanyaje? Umetoka wapi sasa hivi? Eti mwanamke malaya.
Atuna simama na huyu mzee na tulia hapo na.
Mi mzee.
Kosa hata fimbo.
Huyu hapa ndio unatoka naye huyu, angalia sura yake. Huyu.
Na wewe huyo hapo unatoka naye?
Mimi afadhali sasa unaona huyu.
Mimi na wewe nani mzuri? Mimi na wewe nani mzuri?
Mimi hapa.
Hebu niangalie.
Na wewe tulia hapo mumefumaniwa yani.
Sikilize nikwambie kitu. Mtaongea, mtalia, wewe usijitie unajua sana kulia. Mtaongea, mtalia, mtafanyaje? Kusema kweli sisi wote tumekosea. Kila mtu hapa aondoke na mume wake.
Ila huyu amekosea zaidi.
Kukosa zaidi wapi?
Kila mtu aondoke tu na mume wake.
Huyu anakuja nyumbani kwangu, my home.
Na huyu ulikuwa unampeleka wapi? Si ndio safari yenyewe kwenda ndani?
Alafu mke wangu nishakwambia hata ukitaka kudanga usidange na wazee.
Tena
Mbona yani kila siku nitaongea mpaka lini jamani? Amekupa shilingi ngapi?
Lakini mume wangu wazee ndo anatoa hela, vijana anaumiza kichwa.
Amekupa shilingi ngapi? Amekupa shilingi ngapi?
wewe kwa nini uje nyumbani na mke kwa nini umekuja naye huku?
Wewe si una mke wako?
Basi sikia, ni naye ndio.
Jibu swali, una mke, una mke wako? Sasa mbona unatoka na mke wangu, na mke wa mwenzako?
Umetoka tu kutembea. Nyinyi ndio mmetoka.
Sio wanatembea.
Sasa kuna
Mimi mwenyewe nini?
Unaona huyu ametoka kabisa ndani kabisa.
Ndani
Umeona?
Unaona dela lake lime ndo
wapi? Kaja kunisalimia. Alikuja kunisalimia.
Yaani hawa, sikia, wewe mimi
ndani, ndo ndani.
Sasa nilimkaribisha.
nabaki na huyu hapa mke wako.
wanani mnamshika?
Na sisi tukamalizane, nyinyi
Na tulia hapo, tulia hapo,
Nyesi imetoka.
mnamalizana au?
tulia hapo.
Amna nini?
Wewe njoo rudi hapa. Wewe kaa kule wewe.
Wewe, kwa hivyo ondoka na mke wako, mimi naondoka na mume wangu.
Wewe sikiliza.
Haiwezekani. Sikia.
Hapo wewe unatamani mke wangu. Hivi mke wako na mke wangu. Mke wako sina mzuri kabisa.
Nyie mmetoka wapi? Si mmetoka ndani. Na sisi
Yaani hii dunia.
Basi.
tunaenda.
Yaani
Nenda, nenda.
Twende tukamalize.
mnaenda wapi?
Twende
Tuna
Wewe,
tukamalize.
ngoja.
Wewe ndio
ondoka na mume wako.
Ngoja, subiri.
tulia hapo, tulia hapo.
Wewe, nakuja mume wako.
Sitaki.
Wewe mwache tulia.
Tunalipa kisasi.
Wewe baba
Sitaki.
Subiri. Wewe bana ngoja tuelewane.
wewe.
Hapa hii kesi tunaipeleka mpaka polisi. Ngoja ana wewe mwachie bana.
Nyesi imetoka. Ngoja.
Mpaka na mimi sitaki.
Wewe nasi umwachie mume wangu jamani, simwachie, simshike mume wako.
Sitaki.
Asogea huku. Hii kesi mimi ndo mwamuzi wa mwisho.
Sikia. Mimi ngoja nimalize hivi.
Hakuna kumaliza.
Sisi tukalipe kisasi na sisi twende ndani mtusubiri.
Wewe
Twende tu ndani mara moja.
Wewe, hakuna mimi
hivi ninachokiongea hamnielewe.
Sasa nyesi
Huyu mzee ataweza kupeleka moto huyu.
mimi ngoja twende kwanza hapo.
Wewe mwenyewe bibi kama huyu atakufikisha kweli wewe.
Eti.
Sikiza kabisa kwako huyu.
Jamani jamani. Mbona unawatukana watu wewe mwanamke una mdomo mchafu wewe? Mimi
Wewe mwangalie mwanamke shepu hana, mwanamke
wewe sasa wewe.
mwache.
kakaka.
Umeona?
Sasa unamshika,
Umependea nini huyu? Wewe ungemwachia na mzee wake. Na wewe bwana
Huyu
Na wewe mzangu kakuona, wewe
sitaki.
sasa wewe
Na mimi nilikuwa
mzangu umemsaidia nini sasa?
unakataa hela yangu sasa mbona umechukua?
nakwambia tu wai. Nikwambia tu wai tu muda wote wewe na wewe unachelewa chelewa sijui nini nani.
Wewe kama amechukua hela yako
Wewe ila umempa hela huyo.
Wewe tulia kwanza, sikia.
Kwa hiyo amenipa asubuhi na njaa.
Wewe mume wangu hajakupa. Mume wangu hajakupa hela, sikakupa mume wangu.
Wewe.
Haina shida hiyo.
1,000 tu niliyompa, 1,000 tu.
Kama wewe umepata hasara kwako wewe, mimi kwa mume wako nimepata faida. Upo nyonye, mwanamke umalaya umekuzidi tu, uoni hata haya, sura imekukomaa kama
Umeona? Bora
Na
futari ya
wewe umwambie tu.
wewe
magimbi. Ha!
Wewe umwambie.
mimi
Hiyo tabia ya kukaa unatukana tukana watu nimeshakukataza.
Sasa sisi tunamkataza.
Ushaelewa? Huyu ni mke wa huyu hapa. Wewe ni mke wangu. Lakini tatizo lako wewe mke wangu, una nani, unapenda wazee. Jamani.
Mimi napenda zee sina sio huyo tu. Mimi nishatembeaga hadi na ule muuza bucha rafiki yako ule. Hadi anakuletea mchele.
unaona sasa?
Mimi nimekuja kuburudisha dunia, upo eh.
Nani? Yule brother Mangongo yule pale.
Sio daza magongo tu, hata yule anauza kitimoto nishatembea naye.
Yes.
Maana mwanaume wenyewe unanichanganya tu.
Wewe mke wangu wewe.
Kwanza upeleki moto vizuri. Sijui hata huyo amekupelekea nini huyo.
Isha unasikia?
Twende basi na mimi.
Unasikia ngoja.
Wewe unaenda wapi? Hapa
Unasikia?
Twende na mimi nikaangalia huo moto.
kilichobaki wewe ondoka na mke wako. Ondoka na mke wako.
Unasikia? Yaani huyu hapa, huyu eti anasema sijawahi kupeleka moto.
Mimi ondoka na mume wangu.
Sema shida iko hivi. Mimi nikitoka na mke wa mtu, lazima ninywe kahawa. Au nisipokunywa kahawa, lazima nitumie alikasusu. Ushaelewa?
Sisi twende ndani kwanza tukamalize.
Ushaelewa? Wapi? Mwende
Wewe unang'ang'ania
Wewe
nyumbani wapi?
kwenda ndani wapi?
nenda naye kwanza. Mko mnaenda wapi?
Hapa ingii mtu hapa.
Tuondoke mume wangu, tuondoke.
Yaani kwa wewe usimshike bwana
Wewe mimi siwezi kutoka.
Wewe, unashika yangu vipi? Wewe,
hivi wewe nilikwambiaje?
Sio hii, mbona nigie? Wewe.
Na wewe kidogo mwache.
Wewe.
nimwachie nini sasa?
Sasa wewe
Sasa mbona mna wivu?
Nimwachie nini?
sikiliza.
Wivu nini? Sasa akushike mbele yangu.
Haya, wewe ina maana
Sasa nyie simetoka ndani na sisi twende tukajaribu.
Hata kama tumetoka ndani akushike shike.
wewe na huyu mshawahi kulala? Mshawahi kulala?
Sisi tunaenda.
Ndo tunaanza.
Mshawahi hata siku moja?
Nimempa hela twende.
Bado.
Bado hamjawahi kulala hata siku moja.
Muende wapi?
Sasa unajuaje kama atakuridhisha?
Bado.
Sasa tunaenda.
Atanilizisha hivyo hivyo, si anaonekana, sina mama
Wewe
Wewe
alivyokuwa anaonekana.
unaona
simshike shike jamani, simshike.
Ana bodi.
sio na koti ninalo.
Eti wewe huyu mzee wako anakuridhisha.
Hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo.
Unaona sasa?
Huyu ana madeni ya vikoba unaanza kuhangaika naye.
Wewe ana madeni ya vikoba.
Wewe simshike basi.
Ana madeni ya vikoba.
Huyu atakumaliza.
Basi ndio kunong'oneza kitu.
Wewe usimnonga.
Afu mbona mnanongoza?
Ama kunonga. Wewe twende ndani.
Ya.
Basi tuondoke.
Twende ndani tukamalizane.
Sawa.
Tuondoke.
Na wapi?
Wewe twende ndani tukamalizane.
Wewe
Tuondoke.
Wewe
Wewe ondoka na wewe
nani?
nenda na mke wako.
nenda na mke wako.
Tukamalizane nyumbani, tuondoke.
Huyu ana madeni na yeye ni yale yale tu.
Tuondoke.
Ah, wewe twende ndani tukamalizane.
Tuondoke.
Mwanamke mwenyewe ajua hata kukatika.
Wewe ndio hujui.
Ndo.
Subiri baba.
Unakatika kama umeme.
Wewe ndio umefanya nini sasa?
Yaani huyo mwanamke cha maajabu, yaani mimi nilikuwa namtamani siku zote. Sina namwangalia ile tembea yake anatembea yaani kama anakatika katika hivi anakatika katika.
Umempa shilingi ngapi?
Sasa nikajua labda atakuwa ana uwezo fulani, labda hata wa kucheza muziki, labda nimempa shilingi ngapi?
Umempa shilingi ngapi?
Si nimekwambia ni 1000 tu huyo mwanamke, hata wewe ukimtaka. Hata wewe ukimtaka leo, ukimpa 1000 anakukubalia. Kwa hiyo kama vipi nenda kamtongoza, akikubalia nenda naye.
Subiri. Subiri sasa nikuelekeze. Nyie ni mwanaume wangu nyie kama akili halina. Bora hata mwenzie. Nimelichuna li mwanaume na atakoma.